Baraza Kuu la Mila ya Kimasai Tanzania Maa wamekemea vikali kitendo cha baadhi ya wazee wanaochangisha milioni 2 kwa kila wilaya kwa jamii hiyo nchini kwa lengo la kufanya sherehe ya kumsimika kiongozi mkuu wa kimasai laigwanani, ambapo ni kinyume na taratibu na mila ya Kimasai. Akizungumza katika mkutano wao, mwenyekiti wa Malaigwanani Tanzania Aisack Lekisongo amesema kuna baadhi ya koo ya jamii ya Kimasai zilizokiuka kanuni na taratibu za baraza na kufukuzwa, ambapo amesema lengo ni kuanzisha baraza jipya na kumsimika kiongozi wao ambao ni kinyume na mila na desturi za Kimasai. Pamoja na hayo, Lekisongo ameiomba serikali kuingilia kati kutazama upya suala la migogoro ambayo imekuwa ikiibuka katika wilaya hiyo ya Monduli ambapo yeye anatokea. Pamoja na hayo, Lekisongo amesema kwamba siku kadhaa zilizopita aliripoti taarifa ya mifugo yake zaidi ya 20 kuuawa kutokana na kitendo cha kuondolewa katika eneo ambalo mifugo hiyo ilikuwa awali.
Kwa jina naitwa Isaac Lekisongo Meijo, ni mwenyekiti wa Malaigwanani Tanzania, na leo nimependa kuzungumzia maneno au kuleta hili masuala haya yanayohusiana na ushushi ambayo tunaendelea kupata kwa taarifa kutoka nje ya mkoa huu. Tangu wiki hii nimepata baadhi ya machifu kutoka Singida, kutoka Tabora, kwamba kuna watu jamii ya Wamasai ambao wanaishi mkoa wa Kilimanjaro, wilaya hii ya Siha, wanayetaka kufanya uchaguzi ya kuchagua mwenyekiti wa Malaigwanani ya Wamasai Tanzania. Nilipokuwa napata habari hiyo kwa machifu wenzangu ambaye tayari tumefahamiana, tuna mikutano, kuna miaka kama 10 tukifahamiana, tumeunda kitu inaitwa Umoja wa Machifu Tanzania, ambayo mwenyekiti wake ni Mzee Mariale, Frank Mariale, ni mwenyeji wa Kilimanjaro. Lakini wao leo wanaanzisha ajabu, wanaanzisha kitu ambacho kipo ndani ya jamii. Lakini nani huyu anayemchagua ambaye nafasi hii anaachiwa yeye apokee? Nikaona hawa ni wawasi, ni wafurugaji, wakiukaji ya mila zetu na desturi za Kimasai.
Huyo anayetaka kuteuliwa ni miongoni mwa mliomtimua kwenye baraza.
Ni miongoni tuliomtumiwa. Kwanza kuna waliotoka Monduli ambaye anaitwa Kisipani Sumuni, tumemtoa kwenye baraza letu baada ya kukosa sifa kuwa kiongozi. Sasa hivi tumetengeneza kitu wa uwajibikaji. Malaigwanani wanapofanya makosa ndani ya jamii na kukosa sifa, kuwa na kula rushwa, ikiwa na sign ardhi kuuza na kufanya jamii kuwa ni watu wa ombaomba, kuhama huku na huku, kukosa maeneo. Tuliweka utaratibu katika vikao vyetu, kanuni ambayo inajibisha kiongozi wa ukoo pale ambaye anakosa nidhamu, ikiwa ni kuuza ardhi na kuwa yeye ndio kichochezi ya kuuza ardhi ya jamii. Lakini pia anateua viongozi vijana ambao hajafikia muda, kama vile Makorenga. Kuna tulioajibisha kama watu 6. Tuliajibisha huyu anaitwa Kisipan Leboi, tukaajibisha mwingine ambaye anaitwa Le Mabengo au Lazaro Mabengo, mwingine anaitwa Lekipon, na vijana ambao wameenda kuteua kule maeneo Manyara kule Mtambo, tukaondoa kabisa katika uongozi huo. Sasa tulivyofanya hivyo, ndio sasa akawa na mkakati ya kutafutana, kuwa na uasi fulani ya kutafuta watu kule Kilimanjaro ili waitengeneze kitu ya kuwa na ubaguzi kwamba kuna kabila inaitwa Larosa na kuna inaitwa Wamasai, kitu ambayo hakipo. Wamasai wote kama nilivyosema ni kitu kimoja, lakini wanafanya hayo makosa ambayo huyu amefanya mpaka tukamuondoa. Miaka ya nyuma, kama miaka 5 6 iliyopita, aligawanya jamii, kundi la vijana ambao tunaita Korianga, akiwa anaandaa kwenda kufanya wazee, akatengeneza maeneo ya kufanyia sherehe hiyo maeneo tofauti, na kwenda kumtawasa kiongozi kinyume na aliyekuwa ndio mwandaliaji, akaleta migogoro mpaka akatengeneza maeneo ya sherehe mbili ambayo haijawahi kutokea. Ikafanyika Monduli Na huyu ndiye amefanya kitendo hicho, kwenda kutawaza mtu ambaye haikuwa mlezi ya wale wa vijana Kulianga, wakaleta mpasuko. Hiyo ni moja iliyompelekea tukamtoa, maanake anaanza kuleta uchochezi ndani ya jamii na kutukosesha taratibu zetu na desturi zetu. Ndio kitu imepelekea wale tukamuondoa huyo anaitwa Lesumuni. Sasa amekuwa anatoka wilaya Monduli au mkoa wa Arusha na kwenda kuokota watu maeneo mengine wilaya nyingine, wale anayeasi, kutengeneza uasi ndani ya jamii na kwenda kumtaza mtu kuita kwamba yeye atakuwa wetu, kitu ambacho hakipo. Ukiangalia kwenye kitambulisho, mimi ndio kiongozi namba 1 katika hali ambayo tumefanya ili wizara ambayo tunafanya shughuli chini yake kama Wizara ya Habari na Utamaduni na Michezo, tulishaleta hapa Makembe na akasuburisha na akasutuliwa hivi. Mimi ndio kiongozi namba 1, hata kadi yangu unapoonyesha. Kwa hiyo kila kiongozi hapa anakuwa na namba, ili pale anapofanya makosa au anapopata na jambo lolote, tujue kiongozi gani, umea gani ndio anafanya hii shughuli. Kwa hiyo hii kitu Wizara ya Habari inafahamu. Majuzi tarehe 19 mwezi wa pili tulitembelewa na Wizara ya Ardhi, sorry, Wizara ya Habari na Utamaduni. Imekuja mkurugenzi hapa anaitwa Temu akitaka kutambua taifa linataka kutambua mila na desturi ya Masai. Tusipotamka au mimi nisipotamka vitu kama hivyo, yako mambo ninayoyaona kupitia vyombo vya dola ambayo haviendi. Ukiangalia mimi binafsi nimeonekana siku zilizopita, mwezi zilizopita kama miwili, nikilalamika vijana kuingilia mali zangu na kuondoa katika eneo ninalofuga na kuharibu ng'ombe zangu zaidi ya ng'ombe 20, wakitumia nafasi ya uongozi wao mbaya kama diwani wa kata yangu anaitwa Mwines na mwenyekiti anaitwa Isaya, na kuniletea hasara. Tayari nimeripoti maeneo hayo, nimeenda kwa rasio kuripoti ya mambo. Tumefanya ulinzi, kamati ya ulinzi na usalama mkoa, akiwepo ile aliyoachia nafasi ambayo ni Idi Kimanda, kwamba wale watu bado mimi na hasara sioni, nakosa niseme nini, kwa sababu watu hawa vijana hawa wanaopewa uongozi tunaopa ndio, lakini serikali iwe makini na watendaji wanaoletwa katika wilaya zetu na katika mikoa zetu. Yuko dada moja pale wilaya Monduli anaitwa Anonina, ni anaita msaidizi wa OCD, sio CD. Nataka niombe serikali ichunguze mwenendo huo ya huyo sio CD. Ikifikia mpaka mimi niongee, ni kwamba hali sio nzuri. Tamko la mkuu wa mkoa alivyotamka siku ile, amesema hao watu wapelekwe kushtakiwa kwa sababu ni wachochezi, kwa maana diwani na mwenyekiti wa kijiji anaitwa Isaya, mpaka leo hajafanya chochote. Na yule mama ndiye ameamuru maskari kwenda shambani kwangu na kupeleka askari na kutoa ng'ombe yangu kwa nguvu na kutembea zaidi ya ng'ombe imetembea zaidi ya kilomita 50, zaidi ya ng'ombe 20 zimekufa na mengine imepotea. Leo nashindwa kusema nini, kwa sababu kama mali hii ya namna hiyo inaharibika na mimi ni kiongozi na anayefanya hiyo ni mtendaji wa serikali, lakini unapeleka kwa RCO hafanyi chochote, sababu tu vijana kuwa na kipato, pesa ya mirarani kufanya biashara na kupata uongozi. Tutaishije? Wawekezaji walioko maeneo hayo, tumebahatika kuwa na vijiji ambayo tuna maeneo ambayo ina vivutio, lakini matokeo mtu mmoja kwa utajiri wake wa mifugo yake na pesa zake anaharibu kila kitu mpaka watu wanapata amani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nimependa nizungumze kwa sababu mbele ya kikao hiki kwamba serikali iwe makini katika viongozi wanaoleta katika maeneo ya jamii ya Wamasai, sababu akiletwa mtu ambayo ana mambo yake inakuwa Masaini ni sehemu ya kupatia, ni sehemu ya kupatia maisha, kitu ambayo mimi kama kiongozi inabidi niseme, sababu kama mtu anajua kwamba akipangiwa Masaini basi ndio utajiri yake anapata hapo, maana yake asimamii haki. Kwa hiyo nimesema kwa sababu nimeongea kwenye kikao hiki, niweke hili neno kwa sababu ukweli hakuna hali nzuri katika mwenendo wa viongozi fulani katika mikoa hii na katika hasa wilaya Monduli, hata wilaya nyingine yapo watu wa namna hiyo. Nimependa nizungumzie haya mambo kwa sababu nimekuwa tayari nimtaje kiongozi Ambayo anahujumu haki ya jamii kwa sababu ya unyonge wao.